E bana, yes, kama uko mjini Dar es Salaam mshikaji wangu na hujafika Cutting Master, hauko Dar es Salaam, trust me. Moja kati ya saluni pekee na barber shop ambazo pia asilimia kubwa, yani uko Dar es Salaam na hujafika Cutting Master, udambwi udambwi wote ambao pia unaugumia kwenye social media, Instagram kule na vitu kama hivyo. Tukaona sio mbaya bana, tuje tupige story na mshikaji wetu Cutting Master. Na kwenye Instagram kwa Cutting Master asilimia kubwa huwa kuna bebezi ambazo huwa zinasambaa sana mjini, zinataradadi mjini yani, trust me. Na pale CARRYMASTORY TV umeshakutana navyo vitu kama hivi, au sio? Tumeona sio mbaya bana, tuondoke Cutting Master tupige story. Huu udambwi udambwi ambao tunauona kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii ni kweli au Cutting Master anatuzingua? Sasa tupo kwa Cutting Master hapa. By the way, pia mshikaji alikuwa maeneo ya Kimara. Sasa amemove kutoka Kimara na amedondoka maeneo haya ya around mitaa ya Mlimani City. Yes, Cutting Master, mtu mbaya, mzee wa kuangalisha, mzee wa kuwapendezesha. Mzee wangu inakuwaje?
Fresh inakuwaje baba?
Ogopa eh?
Oh, sana.
Bana sasa nikasema bana nimvamie Cutting Master mwenyewe tuone bana ule udambwi udambwi wao tunaona kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram kule ni udambwi udambwi wenyewe au tunapigwa changa la macho.
Na huu uvamizi uzuri, uvamizi huu haukupangwa na umewakuta wale wanapendeza. Kwa hiyo so yani sidhani kama ni kuna haja ya kujieleza zaidi zaidi, matukio yanaonekana, unaelewa mwenyewe. Wewe mwenyewe unaona.
Naona by the way, hongera sana mzee wangu.
Asante sana bro.
Okay. By the way, umebadilisha sana hizi movement za saluni. Tumeona pia asilimia kubwa watoto wa kike walikuwa wanaenda kwenye masaluni tu yao ya kike na vitu kama hivyo, lakini pia this time around naona kwako imekuwa tofauti. Hii idea imetoka wapi mzee wangu?
Yani sio tu kubadilisha idea za masuala ya saluni. Mimi ndo mtu wa kwanza kumfanya kinyozi aheshimike. Mtu wa kwanza kumfanya kinyozi aheshimike. Alafu ukiachia mbali kumfanya kinyozi aheshimike, pia nimewafanya wanawake waje saluni za kiume kuliko kwenda saluni za kike. Kitu siri ni moja tu, kufanya kitu kizuri. Ukiniuliza idea umeipata wapi, hata mwenyewe sikumbuki ilikuwaje kweje nikajikuta naanza kuwanyoa wanawake. Sijui ni kwa sababu gani, mimi nilikuwa nanyoa wanaume kama kawaida. Lakini ghafla tu nikajikuta naanza kunyoa tu wanawake, wanawake, wanawake. Sasa kila mmoja hiyo sumu akawepo nayo, vijana wangu wote nikawaambukiza sumu hiyo. Unaweza ukashangaa kijana wangu inapita siku nzima hajanyoa mwanaume hata mmoja.
Ah?
Inatokea hiyo.
Usifanye hivi. Huyo mganga wako sio poa.
Mwenyewe
Huyo mganga wako huyo mzee wangu sio poa.
mimi sina mganga mmoja na waganga wengi.
Du, basi umetisha. Yaani asilimia ngapi wateja wako sana sana wa kike?
I say asilimia 90 ya wateja wangu ni wa kike. Sio kwamba
Kwa nini imekuwa hivyo sasa Cutting Master? Kwa nini na watoto wa kiume wasije huku?
unajua wanawake wengi walikuwa wanapenda kunyoa, sio walikuwa wanapenda kunyoa. Shida inakuja sehemu moja. Nikanyweje, nikanyoe wapi ili nipendeze? Kwa sababu asili ya mwanamke ni nywele. Si ndio? Sisi waga kwa siku hapa tunaweza kurudisha wateja mpaka watano. Unaamini hilo? Mteja anakuja ofisini anataka kunyoa, amekuja na hela yake, lakini unamrudisha unaambia wewe hapana, hatukunyoi. Kwa sababu gani? Asili ya mwanamke ni nywele, na akinyoa itakuwa anyoe apendeze. Sawa? Na hakikisha kule mtu anapendeza. Sasa unakuta mtu ameweka nywele dawa wiki moja iliyopita, afu leo anakuambia anataka kunyoa. Hauwezi kumnyoa kwa sababu hata ukimnyoa utamnyoa kwa sababu ya tamaa, lakini hatapendeza. Lakini sisi hapa tunanyoa ili mtu apendeze. Mtu ananyoa anaenda zake kwenye shughuli, mtu ananyoa anatoka kwenye mtoko maalum. Sio kwamba akasuke, akanyoa ili atoke kwenye mtoko maalum. So yani siri kubwa ni kwamba wanawake wengi walikuwa wanapenda kunyoa, lakini walikuwa hawajui wakanyoe wapi. Mimi nakuonyesha, mtu amekuja hivi before, ameingia hivi, ametoka hivi. Alafu mnyoa wangu mimi ni simple, ni tofauti na yale madude dude yao ya kuset set. Mimi si set hapa kwangu. Yaani unanyolewa, ukifika nyumbani unaoga, unapiga mafuta, walete. Kesho yake mtoko kama kawaida. Umeona CARRYMASTORY? Si ananyoa kwangu kila siku.
Ananyoa kila siku.
Akinyoa akimaliza akipiga hivi walete.
Okay, ilikuwaje ukamove kutoka Kimara mpaka hapa? Biashara kweli ilikuwa ngumu au?
Wewe biashara haijawa ngumu. Nimeonea tu huruma wateja wangu kwa sababu unajua kuna wakati itakuwa uangalie uhitaji wa watu. Watu wanataka nini? Watu wanataka kitu gani kwa wakati huu? Wateja wangu wengi nilivyokuja kugundua kwamba wateja wangu wengi wanatokea town, wanatokea mjini, wanatokea wapi? Japokuwa hata wa sehemu zingine pia wapo, lakini huku ndo kwenye movement ya watu. Mtu kuja Kimara alikuwa anakuja kwa sababu ya kunyoa tu, hafanyi kitu kingine. Yaani mtu akienda labda ameenda kumsalimia ndugu yake akapitia kunyoa kwa sababu anajua Cutting Master ipo. Lakini anayefunga safari asilimia kubwa mtu anatoka Tegeta anakuja kunyoa Kimara kwa sababu anakuja Cutting Master tu. Mwingine anakuambia nimejua Kimara kwa sababu ya Cutting Master. Nikaona mbona kuna haja ya kuwasogezea watu huduma. Nikalenga wapi? Sinza.
Sinza hapajakaa kitaalam sana kwa upande wangu, lakini kwa namna ya biashara yangu, sababu mimi nadili na watu wa kike, ndio maana hata massage unaona mimi siweki hapa, kwa sababu nadili na wake za watu. Sasa ukimpeleka mke wa mtu sehemu saluni kuna massage kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo so ndio maana unaona niko simple hivyo.
Okay, Cutting Master, kuna baadhi ya wateja wako ambao wanakuwa wanapiga story mtaani, wanazisikia kwamba ukienda kwa Cutting Master pale bana, pale bei ni ndefu sana, mimi siwezi kwenda kunyoa pale bwana, haiwezekani mzee wangu. Unawatisha na bei zako.
I say ukimwona mtu anaogopa kuja kwa Cutting Master kwa sababu ya bei, huyo muangalie vizuri, huyo ni mnafiki. Nasema tena ni mnafiki. Kwa sababu gani? Angalia page nani katika pita pita yako ya Instagram, ulizia watu wanaonyoa kupitia Instagram bei zao. Sawa? Hata hiyo kwa wanaume, hiyo kwa wanawake. Mimi kwa mwanamke akija kunyoa kwangu, gharama ya juu kulipa ni shilingi 25,000. Hapo ndo amepiga mazagazaga yote yale marangirangi unayoyaona. Unaelewa? Gharama ya watu wengine ni mtu katoa hela ndogo 40,000, lakini 70, 60. Lakini mimi ni simple, yani simple. Yani bei yangu mimi ni ya kawaida sana. Huyo hajawahi kufika Cutting Master. Anaogopeshwa na zile picha.
Cutting Master, kati naingia hapa bana ofisini kwako nimekuta list ya watu wengi sana. Una maintain vipi watu wote hawa kuwanyoa kwa wakati mmoja yani?
Cutting Master sio mtu, Cutting Master ni familia. Sawa? Lakini yupo mwanzilishi wa Cutting Master ambaye ni mimi. Kwa unaponiona mimi, ujue siko peke yangu. Humu ndani kuna vinyozi 8. Umeelewa? Kama unavyoona kila mmoja yuko busy anafanya kazi. Kwamba hata kama wakija wakiwepo wateja 30, kwa sababu unapenda kitu kizuri utasubiri kifika wakati wako wa kunyolewa utanyolewa, si ndio? Lakini kikubwa ni kwamba hapajawahi kutuzidia. Huwa kila anayekuja anapata huduma. Kwa sina shaka, kwa sababu mtu atakapokaa popote pale anapigwa huduma yake safi, vijana wamesimama fresh. Kwa so na vinyozi wengi, kwa siwazi kuhusu kuhendo wateja wangu.
Okay. Cutting Master, huduma kama inatakiwa iongezewe kidogo hivi, atutegemea labda kuweka vinywaji, tuchome nyama kidogo hivi, wakati huo wateja wanasubiria huduma.
Ujue kwanza mimi ni mang'ati, kitu cha kwanza. Mimi ni moja kati ya watoto ambao wanatoka kwenye familia za mwisho za kimaskini. Mimi huenda kama mimi katika familia yetu au katika ukoo wetu, mimi ndo mtu wa kwanza kukamata milioni 1. Amini kwamba sasa kama mimi ni mtu wa kwanza kukamata milioni 1, naamini ipo siku nitakamata milioni 5. Kama naamini hivyo, vyote hivyo unavyoviona wewe haviko sawa, ambavyo bado havijamalizika, tavikamilisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote ndio tunayemwamini. Kwa uwezo wa Mungu masuala ya vinywaji hayo yatakuwepo, kila kitu. Mtu haji kufuata vinywaji, anafuata huduma nzuri. Kwani kuna sauti kibao tu wanagawa vinywaji, mbona watu waende? Wanakuja katika sababu ya huduma. So nitayafanya hayo Mwenyezi Mungu akijalia. Ndio maana nimejitahidi, nimefanya. Ukiangalia mwanzoni Kimara na huku kidogo pamekuwa tofauti, kwamba huku ni pakubwa kuliko kule. Kwa hiyo so iko hivyo. Nitayafanya mengi.
Cutting Master, hapa mjini kuna barber shop nyingi sana. Kitu gani ambacho ukiangalia kwenye barber shop zingine wanakosea na Cutting Master ameweza kuitengeneza mazingira mazuri na leo ana maintain biashara yake imekuwa na brandi, watu wanakuja kwa wingi sana? Ni kitu gani ambacho pia jamaa wanafeli?
Sijaona kama kuna sehemu wanafeli. Kila mmoja ana utaratibu wake wa kuiendesha ofisi yake.
Kwa nini Cutting Master imekuwa kubwa sasa?
Cutting Master imekuwa kubwa kwa sababu mimi ni kinyozi mzee. Ukiniambia kwamba Cutting Master imekuwa kubwa, unamtengenezea mtu taswira ya miezi 6 iliyopita. Jina neno Cutting Master lipo miaka 4 iliyopita. Umeelewa? Miaka mingapi? 4 iliyopita. Jiulize, ndani ya miaka 4 nilikuwa naitengeneza brand, nilikuwa sili mimi, nilikuwa yani mchana badala ninunue nile chakula cha mchana, nikipata shilingi 2000 nanunua voucher. Naingia Instagram. Sawa? Yaani ndo nilipoanzia mimi, wananielewa watu, yani nishatoa story zaidi ya mara 10. Yaani nilikuwa sili mchana, nilikuwa nakesha maklabu kwamba nafika pale nampa DJ shilingi 10,000, naambia sema bana, oya bana Cutting Master yupo ndani ya nyumba, alafu mwisho wa siku ile 10,000 nilotoa ndo nauli yangu. Naanza kuhangaika mpaka saa 11 jioni niangalie daladala nirudi zangu kwangu Kimara. Sina shilingi 10 mfukoni. Sasa wewe babangu hiyo hizi wewe.
Mzee wangu, kwa siku unapata DM ngapi za watoto wa kike ambazo zinataka kuja ofisini?
DM nyingi, sio kwa siku. Wewe ukiniambia kwa siku siwezi kuhesabu. Mimi ninahesabu kwa dakika kwa sababu lisali moja unaweza kupata DM 20. Kawaida.
Hivi una mke mzee wangu?
Baba, sio na mke. Mimi na mke na watoto.
Sasa mzee wangu, huoni familia kama inasuasua hivi?
Kuna watoto wa kike mwanangu wanakusumbua
Uzuri ni kwamba mimi sina mwanamke, mimi na mke.
au na wanawake?
Sina mwanamke ila na mke. Nielewe brother. Unaweza ukapata mwanamke akakusumbua kwenye ndoa, lakini mimi nimepata mwanamke sahihi ambaye kitu cha kwanza, sifa ya kwanza mwanamke akusikilize. Mimi mke wangu ananisikiliza na nielewa. Hata nikuta nimemshikilia mwanamke tako. Si nimepiga picha, nimeposti, ina like 2000. Mama, hii ni Instagram, haitaki maisha yako yale. Ingekuwa ni hivyo basi hii page zima ningekuwa nakuposti wewe na watoto wako. Tulia, wewe sio chooni, basi. Yaishe. Kwa anaelewa. Baba yuko kwenye utafutaji. Alafu uzuri mimi sio mzinifu. Mimi ni mtu smart. Sinaga shida.
Kweli mzee wangu wewe
Nishawazoea hawa viumbe nipo nao muda wote, nachezea vichwa vyao kuanzia asubuhi mpaka saa 5 usiku mzee. Sasa kuna kipi kipya?
unawachezea.
Nachezea vichwa vyao.
Okay, thanks sana kwa ajili ya kupiga story Cutting Master. By the way pia udambwi ule ambao tulikuwa tunauangalia kwenye Instagram tumeuhakikisha, tumeuona mwenyewe mzee wangu.
Upo live mzee baba. Yaani upo live. Ndio hivi kama unavyoona. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa wale ndugu zangu wale ambao hawapendi kuchanganyikana na watu wategemee mambo makubwa sana, kwa sababu nataka naitengeneza VIP. Haina miezi miwili kutoka sasa natengeneza VIP. VIP yani kwa maana ya kwamba ni yani baba chana 2020, niambie mwezi wa 5 hapo wa 6, unaambia 2020 si mpaka mwezi wa 12.
So ni plant za 2020 sio?
Kesho hapa nitakuwa ngoma ifunguliwe. Hebu naomba nimpe kwanza mafuta. Hapa nitakuwa paka inapofika mwezi wa 6 siku kama ya leo. Nitakuwa tu tumeshafungua VIP.
Sawa. Bana umetisha sana mzee wangu. Bana tumepiga story na Cutting Master. Bana kwenye Instagram umeshakutana naye sana. Ukiona watoto wa kike wanapendeza, wanapendeza hapa Dar es Salaam, au sio? Maeneo ya Cutting Master. Na kama upo Dar es Salaam na hujafika Cutting Master, hama mjini mzee wangu.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.